Karibu kwenye chumba cha VAR, na leo kwenye chumba cha VAR tunakwenda kuiangalia kwa maana ya kuitazama na kuipepeta safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club kiundani kabisa. Mimi naitwa Saidi Tuntu na hapa nipo na David wa kumuita Friji Bovu. Bwana Friji Bovu, uko sawa sawa?
Niko salama salmini.
Mambo mazuri.
Mungu ni mwema.
Tunataka tuitazame safu ya ushambuliaji wa Simba Sports Club.
Ndio.
Mechi tano, lakini ameshinda magoli mawili, kwa maana ameshinda Jonathan Sowah, lakini pia ameshinda Selemani Mwalimu.
Yeah.
Wamezidiwa na safu ya ulinzi kwa maana Rushine De Reuck, Chamou Karaboue wameshinda mawao idadi ya jumla Jamala ameshinda magoli matatu. Hii inatoa maana gani, tafsiri ya aina gani kwenye kikosi cha Simba Sports Club?
Ya, bado. Safu ya ushambuliaji mimi naihesabu kama ni eneo la mwisho.
Mm.
Katika eneo la mwisho kwenye final third ndio safu ya ushambuliaji, kwa maana Jonathan Sowah ambaye ni typical number 9, lakini pia Selemani Mwalimu na Steven Desse Mukwala ambaye ni fighter, yeye anaweza akatembea maeneo mengi sana uwanja.
Mm. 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 Ndio.
Na pia Jean Charles Ahoua unaweza ukamuunganisha kwa sababu yeye pia ni mpishi na sometimes pia anafunga, naye kafunga kwenye ligi msimu huu.
Mm.
Of course ana goli moja, if I'm not, ana magoli mawili pamoja na ile penalty.
Mm. Mm.
Alifunga na akaja akafunga bao. So no, ile penalty alifunga kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo anafunga pia, lakini tunaangalia zaidi washambuliaji ambao wanatajwa wao ni washambuliaji Desse Mukwala, Sowah pamoja na Selemani Mwalimu. Of course hawana namba nzuri ingawa wamecheza mechi chache, cheza mechi mbili kwenye ligi, sio?
Mm. Mm.
Pamoja na michuano ya kimataifa ambayo unaweza ukaizungumza kwa sasa ni CAF Champions League ambapo wamefunga Elie Mpanzu Kibisawala ambaye ni winga pamoja na huyu mwingine nani, Jean Charles Ahoua aliofunga kwa mkwaju wa penalti mechi ya Gaborone United katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwa upande wa washambuliaji wa Simba kusema kweli bado wanasuasua kwa sasa, bado hawaja click, kwa maana bado hawajakaa katika usawa wa kuanza kufunga magoli, na inawezekana ni kutokana na kocha sasa hivi, mfano Davids ameondoka pale ndani ya muda mfupi akabaki Matola pale, na ukiangalia hata ile chemistry katika eneo lao la kiungo mlishaji, kwa maana Jean Charles Ahoua bado halishi ipasavyo, kwa maana kupiga zile pasi ambazo zina uhakika wa mshambuliaji kuweza kufunga magoli.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
So kwangu mimi nafikiri ni swala la muda tuweze kuwapa time tuone watakuwa ni washambuliaji wa namna gani, kwa sababu mtu kama Jonathan Sowah there is no way unaweza ukamuongea tofauti hapo, kwa sababu ni fox, yani ni mbweha kwenye eneo la hatari, ni mshambuliaji ambaye haumfundishi, yani huendi pale kumfundisha kufunga.
Mm. Ndio. Ndio. Anajua majukumu yake.
Yes, he is born to score, yani yuko pale tu kwa ajili ya kufunga magoli na anafunga katika nyakati ngumu na nyakati nyepesi pia.
Ndio.
The issue ni kwamba bado timu haijapata rhythm, kwa maana muunganiko mzuri, timu bado haijapata ule wasaa wa kusema sasa mipira inapenyezwa katika njia nzuri, pasi zinatengenezwa, build up inafanyika mpaka goli linafungwa.
Ndio.
So nafikiri ni swala la muda, kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka utaona Sowah amefunga goli dhidi ya Fountain Gate, ilikuwa ni pasi ya Elie Mpanzu Kibisawala, akareceive akafunga vizuri kabisa.
Ndio.
Lakini baadaye amefunga Selemani Mwalimu akiondoka na kijiji cha watu pale dhidi ya Namungo akafunga goli. Mukwala Dese ndo hajafunga, ambaye yeye pia anakuwaga anaanzaga chini hivyo.
Ndio.
Msimu jana Steven Desse Mukwala alianza chini sana. Wakati Lionel Christian Ateba anafunga magoli hadi 12, yeye alikuwa ndo kwanza na goli 10, alikuwa na goli 8.
Ndio. Mm.
Akaja akaanza kusumbua akafunga funga, akaenda akapiga hat-trick mechi dhidi ya Mangush kwa bosi wa Ndima pale Arusha, akapiga ile hat-trick.
Ndio. Mm.
Alipopiga ile hat-trick ndo akamsogelea. Anamaliza msimu of course ana goli 13 kama sio 14.
Ndio.
Wachezaji watatu Jean Charles Ahoua, Leonel Ateba pamoja na Steven Desse Mukwala walikuwa na jumla ya goli 43 msimu mzima.
Mm. Mm.
Lakini this time mechi mbili washambuliaji wawili pekee ndio waliofunga. Desse akiwa hajafunga amefunga Mwalimu pamoja na Sowah. So my point ni kwamba nafikiri kocha huyu ameingia ni kocha ambaye anapenda sana kufunga, ni kocha ambaye anapenda kutengeneza nafasi nyingi.
Ndio. Mm.
Tuwape time kwa huyu kocha ambaye ameingia Dimitar Pantev, tuone hawa ni washambuliaji wa namna gani, kwa sababu Sowah msimu jana akiwa na Singida Black Stars kila game alikuwa na uhakika wa kufunga goli.
Ndio. Mm.
Kila game katika mechi 14 alizocheza amefunga goli 13.
Mm.
Sawa eh?
Ndio.
Ni mchezaji ambaye kufunga kwake ni sanaa aliyozaliwa kufunga. Sasa nasemaje? Nasema kwamba Simba sio kwamba wana washambuliaji wabaya. Issue ni kwamba bado hawajapata muunganiko, hawajatengeneza ile chemistry ambayo inahitajika, ambayo pengine unaweza kusema wamekwisha kamilika, ndio bado ndio kwanza bado maji ya asubuhi, watu ndio kwanza wanaanza kujiweka sawa.
Ndio.
Yeah, tuwape time.
Kwa hiyo kuingia kwa meneja mpya kunaweza kukaleta matokeo mapya juu ya hilo.
Yeah, kuingia kwa meneja mpya Dimitar Pantev nafikiri anaweza akawatengeneza vizuri. Katika eneo lao pale, ukiangalia eneo la upishi ameongezeka Morris Abraham.
Ndio.
Alassane Maodo Kante ameongezeka sasa hivi tayari unaona ameshapata utulivu, ameshapata momentum, gari limechanganya, anapiga mashuti ya mbali, anatengeneza nafasi.
Ndio.
Nabi Kamara naye ni mchezaji mzuri sana, lakini Morris Abraham anapiga pande, anapiga diagonal pass, pinpoint passes, yani passes zinafika kwa wakati. Elie Mpanzu akiongeza effort kidogo, kule kuna Neo Maema, kule kuna Kibu Dennis, kule juu kuna Jean Charles. Ina maana tayari wachezaji wamekamilika. Issue ni moja tu, kutengeneza sasa chemistry pale, muunganiko sahihi, eneo la kiungo chini pale, double pivot nani na nani, juu pale, eneo la kupiga pasi za mwisho, kwa maana wapishi playmaker, nani anapaswa kusimama. Kwa kocha ataangalia kwenye eneo la mazoezi, alafu tutaona watu watafunga magoli mengi. Kama itatokea wamecheza mechi 7, mechi 8, mechi 10 hakuna magoli, tutakuja hapa tena kuanza kusema sasa hapa kuna shida ndani ya Simba katika eneo la ushambuliaji. Lakini so far so good, ni washambuliaji wazuri kwa sababu ameweza kutikisa nyavu. Ukienda kwa upande wa wananchi Yanga Afrika, amefunga Prince Dube nafikiri kwenye michuano ya CAF, hajafunga kwenye ligi.
Ndio. Ndio.
Sawa eh? Wamefunga wageni Lassine Kouma, Mudathir Yahya Bas, Maxi Mpia Nzengeli, lakini hajafunga pale. Mzize alipata majeraha, lakini ukiangalia Dube pia naye pia ana struggle. So nafikiri ni bado sana kwanza kuwa discuss, ila ni wachezaji wazuri sana katika eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Nafikiri Simba wana timu bora sana kipindi hiki kwa sababu mwalimu akiwa benchi, Soa akiwa ndani no problem. Soa akiwa benchi, mwalimu akiwa ndani no problem. Mukwala akiwa ndani, mwalimu akiwa nje no problem. Lakini nafikiri mchezaji wa kujitazama zaidi pale Simba katika eneo la ushambuliaji ni Steven Desse Mukwala. Mukwala hana utulivu. Mukwala ni rana, anakimbia sana, yani ametoka huku kushoto ameenda kulia.
So, wanasema si ndio uchezaji wa kisasa kwa wakati huu?
Hapana, kwa timu kama Simba iliyosheheni maeneo mengi, utakiwa na wewe uanze kuwa na heka heka.
Ndio.
Mfano mtu kama Kibu anatembea vizuri sana pembeni, Mpanzu anatembea vizuri sana pembeni, Maema anatembea vizuri sana pembeni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa na wewe unatafuta nini pembeni? Striker mzuri ni yule ambaye anapaswa kujua position yake, majukumu yake kama striker. Anapigiwa pasi, ana receive touch zake, anakuwa na hatari zaidi.
Ndio.
Ikitokea umeamua kutembea pembeni kutokana na game plan, kwa mwalimu anataka sasa hivi wewe utembee uwanjani.
Ndio. Ndio.
Mfano, Soa naye pia anapenda kukimbia sana, ana nishati ya kutosha.
Ndio.
Lakini Soa mara nyingi hapotezi kabisa eneo lake lile la pale shimoni. Yuko karibu na D pale. Ikipigwa pasi kwenye D amefika anafunga. Mwalimu the same. Mwalimu anapenda sana kutembea, hata goli aliyofunga na Mungu alienda kuchukua pasi chini kabisa.
Ndio.
Lakini hapotei kwenye ramani yake. Bana mimi niko pale kwenye shimo, niko pale. Mukwala Dese ataenda huku, ataenda huku. So mchezaji ambaye anapaswa kujiangalia na kujitazama zaidi nafikiri ni Mukwala Dese. Lakini kwa hao wengine hakuna kabisa doubt kwa mtu kama mwalimu, fundi wa kufunga, ametoka Wydad Casablanca, tulikuwa tunaona balaa lake.
Ndio. Ndio.
Lakini pia mtaalamu kama Jonathan Sowah, kufunga kwake ni jadi.
Ndio.
Kwa huyu mwalimu mpya naona kabisa kwamba Simba anaweza akaenda kufunga magoli mengi pengine kuliko hata msimu uliopita. Msimu uliopita Ateba na Mukwala walicontribute goli 27 wao wawili.
Ndio.
Lakini this time kwa waliopo hawa nafikiri wanaweza kufunga mabao zaidi kutokana na aina pia mwalimu alionayo. Piga sana pressing na yeye mwenyewe anakuambia ni kocha ambaye anapenda sana kufunga. Kwa wako pale watu wa kufunga. Sioni doubt yoyote kwa Simba katika eneo la ushambuliaji. Leo tuwape muda tuone mechi 7, mechi 8 wanafanya kitu gani. Then after there tunaweza tukapata pa kuanzia.
Bwana friji bovu, kwa maana ya kwamba tuwape muda washambuliaji wa Simba Sports Club, bado wana hiyo nafasi.
Tuwape muda na nikwambie tu wazi hapa. Kwa namna ambavyo nawatazama washambuliaji wa Simba Sports Club. Kwa namna ninavyowatazama washambuliaji wa Simba Sports Club, sioni mshambuliaji wa Yanga anaingia.
Eh? Huoni kabisa.
Kabisa. Soa yule pale anafunga kila mechi. Ni kwamba tu hapa ndo kwanza timu bado haijajengwa, haijajijenga vizuri.
Ile chemistry.
Chemistry bado haijapatikana. Mwalimu ndo yule pale, tayari gari limesimama. Mukwala ndo yule kipepeo, anatembea tembea uwanja mzima. Yanga Dube haonekani. Dube ana mtihani mkubwa sana. Boba Boeli Ndio kwanza bado hajazoea mazingira. Mzize ndo kaumia, ina maana Mzize mpaka aanze tena kujitafuta kurejea. Unajua Mzize anaweza akaanza kujutia kwa nini hajasafiri. Bilioni 5 ile aliacha. Tayari injury.
Wenyewe anasema wakati haukuwa sahihi. Ukifika wakati sahihi kila kitu kitaenda sawa. Bwana Friji Bovu.
Wewe bwana, wewe bwana. Wewe bwana, usiache hela kaka. Usiache hela.
Tusiache.
Golden chance never come twice. Yaani Simba anaenda kumoutshine Yanga katika eneo la ushambuliaji msimu ujao. Nafikiri msimu huu tunaweza tukaongea mambo makubwa zaidi kwa upande wa Simba kwa sababu wamekamilika katika eneo la ushambuliaji. Washambuliaji wao ni hatari kuliko washambuliaji wa Yanga. Huo ndio ukweli.
Basi mimi Friji Bovu nikwambie tu muda utaongea zaidi kwenye hilo.
Unaamini uamini lakini.
Wacha tuone.
Tusubirie muda.
Muda.